مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu katika imani na ndugu wana darasa wenzangu, sifa ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa mapenzi yake ameifanya mioyo yetu sisi kuweza kuitikia katika kikao hiki ambacho ni kwa kukumbushana na kuhimizana kheri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi kwenye kuyatekeleza au kutekeleza ukumbusho huu. Na leo insha Allah mada yetu itajikita katika ubaya wa kutoa siri. Mada yetu ya leo inahusu ubaya wa kutoa siri. Ndugu Waislamu, tutambue kwamba kutoa siri ni miongoni mwa madhambi makubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi mwenye kufichua maasi yake ilhali Allah subhanahu wa ta'ala amemsitiri. Kwa nini ufanye kosa lako tena kwa siri halafu ukaitoe siri ile kwa watu badala ya kujutia kosa lako hilo na kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Au ufanye mambo yako ya faragha na mke wako au mume wako nyumbani kwako, mambo ya faragha, mambo ambayo si sawa, ni mambo ya aibu kuyatoa nje, lakini wewe uende ukazungumze barazani, ukayazungumze nje, uyatoe nje mambo yale. Kwa hakika huu ni uovu mkubwa, na katika dini ya Kiislamu mambo haya yamekatazwa. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ametukataza kabisa kutoa siri, kutoa aibu za ndani. Alhadith an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min asharra an-nasi inda Allahi manzilatan yawm al-qiyamah rajulu yafdhi ila imra'atihi wa tufdhi ilayhi thumma yanshur sirraha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitukataza Akionyesha ubaya wa kutoa siri za ndani, anatuambia katika hadithi hii ambayo imepokelewa kutoka kwa Abu Said Al-Khudri, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakika mwenye daraja mbaya mno mbele ya Allah siku ya Kiyama ni mwanamme anayejamiana na mkewe kisha akaeneza siri ile. Wewe unakutana na ahli wako nyumbani na mnafanya mambo yenu ya faragha, halafu unatoka kwenda kusimulia namna mambo yenu mlivyofanya, unakwenda kusimulia namna ya vitu unavyofanya. Kwa hakika huu ni uovu mkubwa, na kwa mujibu wa hadithi hii, mtu huyo atakuwa na hali mbaya mno kesho siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi hii inatupa funzo hilo kwamba siri za chumbani ni miongoni mwa dhambi kubwa zitakazomtesa mtu siku ya Kiyama. Tujitahidi tusitoe kabisa siri za majumbani kwetu. Mwanamke asitoke akaenda kuambia rafiki zake mambo gani wanayofanya yeye na mume wake, na mwanamume asitoke akaenda akafanya vitendo kama hivyo vya kutoa siri. Ni kosa kubwa mno ambalo kesho siku ya Kiyama ni adhabu kali kabisa, atakuwa na nafasi mbaya mno, makazi yake yatakuwa ni mabaya mno. Pia ubaya, alhadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul kullu ummati mu'affa illa almujahirin wa inna min almajanat an ya'mal rajul billayli amal thumma yusbiha wakad satarahu Allahu fayaqul ya kula ya fulanu amiltu ya fulanu rabbuhu wa yusbiha yakshifu sitra Allahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akionyesha ubaya wa kutoa siri katika hadithi hii ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amemsikia Mtume wa Allah akisema, dhambi za umma wangu zitasamehewa isipokuwa za almujahirin, yani wanaotenda maasi waziwazi au wanaofichua maasi yao kwa watu. Na anasema mfano wa kufichua huko siri ni mtu anayetenda kitendo usiku kisha akaamka Hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsitiri, lakini anasema fulani, jana usiku nilitenda kadhaa wa kadhaa, ilhali amekesha usiku akiwa katika sitara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi hii imesimuliwa na Bukhari. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Uislamu unatukataza suala zima la mtu kutenda mambo yake, kutenda maasi yake, halafu mtu huyu akaja kuyazungumza kwa watu. Na haya ni mambo ambayo watu wengi kwa kujisahau au kwa kutokujua, lakini wanajikuta wametumbukia kwenye jambo ovu kama hili ambalo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake jambo hili wanalikataza. Anafanya maasi yake, halafu anakuja mbele za watu anawasimulia rafiki zake ili kuonesha umwamba wake kwamba yeye ni kidume sana, katika mtaa huu ametoka na fulani, ametoka na fulani, katika kijiji hiki anakutajia listi, katika sehemu hii anakutajia namba ya watu waliofanya nao machafu, akifikiri kama ule ndiyo ushujaa. Kumbe katika mafundisho ya dini yetu huu ni uovu mkubwa, wala hatupaswi kabisa kama tumepitiwa tukafanya maovu halafu tukaenda kuyatangaza kwa watu wengine. Hivi itakusaidia nini wewe unapowasimulia watu, badala ya kukuona wewe ni mtu mpumbavu, ni mtu mjinga ambaye hujiheshimu? Kwa hiyo katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu huyo ambaye amefanya mambo hayo amepewa sitara na Allah, lakini anatoka halafu anakwenda kuyazungumza. Kwa hiyo haya kimsingi ni dhambi ambazo hazitasamehewa. Umma huu madhambi yatasamehewa, lakini madhambi haya, ujinga kama huu, kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala hato msamehe mtu mwenye kufanya mambo haya. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu wema katika Qur'an tukufu, sura ya 4 aya ya 34 An-Nisa, ba'udhu billahi minash shaitani rajim, fasalihatu kanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafiza Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu katika Qur'an wale wanawake wema, anasema basi wanawake wema ni wale watiifu wenye kujihifadhi katika hali ya kutokuwepo waume zao, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha wajihifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anawasifu wale wanawake wema pale ambapo waume zao wametoka, wamepata safari, wametoka, wako kwenye mahangaiko ya kutafuta, basi wanakuwa watii wa ile sheria ya Allah. Hawa watu wamejihifadhi, wamejilinda na uchafu wa zinaa, wamejilinda na uovu. Basi watu hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu katika sura hii, na ndivyo inavyotakiwa. Isiwe kama wale wengine ambao wanatumia fursa waume zao wakitoka, wao ndio wanawaalika hao watu wao kwamba jamani, kesho ana safari ya wiki moja, anatoka huyu, kuwa huru sasa, njoo. Kwa hiyo hao ni watu waovu, lakini wanawake wema Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza hapa ya kwamba watakuwa ni watii na wenye kujihifadhi katika hali ya kutokuwepo waume zao. Pia katika kuonesha ubaya wa swala zima la kutoa siri, mtu anapokupa akakwambia hii ni siri, basi ifanye kuwa siri. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza ubaya wa kutoa siri kupitia hadithi ya Nabii Ibrahimu alayhi salam alipomtembelea mkwe wake, mke wa kijana wake Nabii Ismail alayhi salam. Kutana na mkwe wake, mke wa kijana wake, na wakiwa hawajuani, akamuuliza maisha yenu yanakwendaje hapa? Basi huyu mwanamke akaporojoka na kuzungumza mambo hovyo ambayo Nabii Ibrahimu alayhi salam hakukusudia kabisa mambo hayo. Mwanamke akatoa siri za ndani yeye na mume wake. Sisi hapa ni afadhali ya jana, kila kukicha hali ni ngumu, shida na dhiki, hiki na kile na kile, mambo ambayo Nabii Ibrahimu hakukusudia mambo haya. Siri za namna hiyo ambazo huyu mwanamke mke wa Nabii Ismail alizitoa zilimuudhi Nabii Ibrahimu alayhi salam, na akaondoka akamwambia, basi atakaporudi mume wako mwambie ghairi atabatababi, atakapokuja mume wako mwambie hiki kizingiti akitoe, hakifai. Kwa hiyo yule mwanamke alipokuja mume wake Nabii Ismail alayhi salam, akamwambia habari ile kwamba amepita mtu hapa akiwa katika namna hii, naye ameniuliza kuhusu nyumbani hapa, nikaongea naye, lakini baadaye aliniambia atakapokuja mumeo mwambie kwamba hiki kizingiti hakifai, akitoe. Na Nabii Ismail akawa tayari alishajua kwamba huyo ni baba yake, na akamwambia ya kwamba huyo ni baba yangu, na amenambia wakad amarani utallikaki, na ameniambia nikuache, hunifai. Ameniambia wewe kizingiti ndiyo wewe, wewe mwanamke hunifai. Kwa nini? Kwa tabia za namna hii. Kutoa siri ni jambo ovu. Na Nabii Ismaili alayhi salam akaoa mke mwingine, na Nabii Ibrahimu alayhi salam baada ya muda akapita tena kwa mkwe wake huyu mpya, na akamuuliza swali kama lile, lakini kwa sababu huyu mwanamke alikuwa mwema, basi yeye akamwambia pale kwamba hapa tunaishi kwa amani, tunaishi kwa furaha, tunachokipata tunashukuru. Kwa hiyo akamweleza mambo mazuri, na kimsingi Nabii Ibrahimu akafurahi, akaona kwamba sasa mwanaye amepata mke, kwa kuwa huyu sasa ni mtu asiyeporojoka kuzungumza mambo ya ndani. Hata kama wewe una dhiki, Usiwe mtu wa kuongea ongea tu, usiwe mtu wa kutoa zile aibu. Mimi mume wangu sijui hana hiki, sijui mpeni hiki, msaidieni, ndio hivi siku hizi hana hiki hana kile, fanyeni. Usitoe siri za ndani. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akamwambia tena huyu mke wake kwamba basi atakapokuja mume wako mwambie kwamba namsalimu sana, na ujumbe umpe kwamba mwambie thabit atabata babi, na mwambie kwamba kizingiti hiki akifanyie tajdid. Na mwanamke mke huyu wa Ismail alayhi salam akampa habari ile mume wake kwamba amepita mtu yuko namna hii namna hii, na ameniuliza hapa nyumbani petu namna tunavyoishi na nini, lakini amenipa ujumbe, amenipa nikwambie kwamba hicho kizingiti ukifanyie tajdid, ukifanyie renovation. Na Nabii Ismail alayhi salam akamwambia huyo ni baba yangu na ananiambia kizingiti anachoongelea ni wewe, kwamba hapa mimi nimepata mke mwema, nimepata mwanamke mzuri, na kimsingi natakiwa mwanamke huyu nisimwache akaniponyoka. Ndiyo maana yake alivyokuambia kwamba kizingiti hiki ukifanyie tajdid, sio kwamba ni kibovu, hapana, anaongelea wewe. Kwa hiyo tunajifunza katika sira hii, katika riwaya hii tunajifunza kwamba tusiwe na tabia za kutoa siri za ndani, kuwa mtu mwenye moyo wa kuhifadhi vitu ambavyo havitakiwi vitolewe nje, kwa kuwa kufanya hivyo ni uovu mkubwa, na kama tulivyosikia mafundisho ya dini yetu inakataza, hatutakiwi tuwe hivyo. Ndugu Waislamu na ndugu wanadarasa wenzangu, kwa hivyo tujitahidi kuhifadhi siri, na ni jambo zito kwa mtu na ni amana aliyoichukua. Usiporojoke mambo ya faragha, usiseme mambo yako machafu ambayo umeyafanya, kwa kuwa hao unaowaambia mambo hayo hawatakusaidia jambo lolote. Badala yake, kwa mambo yako uliyoyafanya, kama umepitiwa mambo yako hayo, mrudie Mungu na ujute kwa hayo, na Mungu atakustiri na hiyo siri ambayo ni wewe mwenyewe tu. Usije tena ukaitoa ukazungumza kwa kutaka labda watu wakusifie, uonekane wewe ni kidume, uonekane wewe ni mwamba. Huo ni ujinga na ni jambo ambalo ni ovu, na kama tulivyosikia utakuwa mahali pabaya kesho siku ya Kiyama. Na basi kimsingi mambo haya ni ukweli mtupu, na kama hatukubadilika basi tutakuwa katika hasara. Hivyo wewe na mimi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe kabisa na mambo haya, na tuwe watu wenye kuhifadhi siri majumbani mwetu, tuwe watu ambao hatuporojoki vitu vya faragha. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
دائما أبدا.
خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.